Marehemu alikuwa ni sawa na wifi yangu. Tulishakaa sana kwake wakati anaishi pale Makumira. Marehemu alikuwa ni mtu ambaye tuko karibu naye sana sana, yaani hata siwezi kuelezea kwa kweli.
Hebu jikaze, ni mtu wa namna gani? Watu wanataka wamfahamu alikuwa ni mtu wa namna gani?
Alikuwa ni mtu mstaarabu sana, asiokuwa na makuu na mtu. Marehemu tulikuwa tunampenda sana kwa kweli, hatujawahi kuona mama mkarimu kama yeye. Kwa hiyo tunasikitika sana kifo chake, kwa sababu hatukutegemea, tulifikiria tumepata mkombozi huku Manyatta kwetu. Kweli hatukutegemea kuwa itakuwa hivi jamani.
Ni jambo ambalo sitaweza kusahau ni pale ambapo nilihitaji msaada kutoka kwake na akafanya kwangu. Hilo moja ni jambo ambalo kiukweli sitasahau amefanya kwa familia yangu.
Msaada gani mtu ambaye anaangalia aweze kufahamu kwamba mama kweli kuna kitu alikifanya kwa mtu ambaye leo hii anamlilia?
Okay. Moja jambo ambalo sitasahau, wakati ambapo alikuwa akijenga jengo hili alibadilisha madirisha, na alipobadilisha yale madirisha nilimuomba, Bwana naomba unipatie hayo then mimi nitalipa taratibu, na akakubali. Kwa ni mtu ambaye mwenye moyo wa upendo kwa watu.
Na alikuwa ni mtu gani? Mtu huyu ameshashika wadhifa, kwanza alishagombea urais, akashika wadhifa wa mkuu wa mkoa. Alikuwa ni mtu wa namna gani, wa kujidaidai na kujiweka pembeni?
Hapana, ni mtu ambaye yuko tayari kwenda kwa mtu yoyote bila kujali mazingira ya mtu anayeishi. Umeona? Ni mtu wa watu. Ninaposema mtu wa watu, maana yake ni kwamba hata mtu anaishi mazingira magumu bado yuko tayari kwenda na kuingia na kukaa hata kama ni kwenye kigoda.